Kwa kifupi ni kwamba sasa tunaanza kuona mwamko mkubwa kwa watu kupita kutaka kujifunza zaidi maarifa ya ufugaji nyuki kisasa. Kwa sababu zamani watu walikuwa wanaamini nyuki sio fursa, lakini sasa kuna mwamko mkubwa, unaona kabisa watu wanatambua kwamba nyuki ni fursa na watu wanatafuta elimu ili waje wafuge kisasa. Na sisi tunajaribu kuwapatia elimu, kuwaambia kwamba katika hali ya kisasa nyuki anafugwa ili kutoa mavuno mazao sita. Kwa sababu zamani nyuki alikuwa anafugwa kutoa asali peke yake na nta. Sasa hivi unafuga nyuki upate mazao sita. Unafuga nyuki upate asali, upate nta, upate poleni, upate gundi ya nyuki, upate maziwa ya nyuki na upate sumu ya nyuki. Kwa hiyo unaona sasa hivi nyuki anafugwa kutoa mazao sita kutoka kwenye mazao mawili ambayo yalikuwa yamezoeleka. Kwa hiyo niwaambie tu watu kwamba sasa hivi ni fursa, nyuki ni fursa, nyuki ni mali, waje wapate elimu, wawafuge kisasa na ana manufaa makubwa sana.
Wala tukora abantu ukora kichihara kono ndinge marinde nikichacha buchacha nelina mabunyalina ukamuna asante sana kono ndinge musani
Watu wengi wanadhani asali ikiwa nyeusi ama imekuwa nyeusi kwa sababu sijui ya msimu, wengine wanasema imechemshwa na nini, lakini rangi ya asali hutegemea nyuki anapata maua ya rangi gani. Kwa sababu akienda kwenye maua ya njano atapata pollen, yani ule unga wa maua au Kiswahili tuseme chavua yenye rangi ya njano. Akienda kwenye maua ya dark red, nyekundu nyeusi, atapata maua yenye asili hiyo na rangi hiyo. Hivyo hivyo akienda kwenye maua ya kijani atapata unga wa maua ule pollen, chavua ya kijani. Sasa kwa wenzetu wamefikia mahali wanafuga nyuki kwa kuspecialize kwamba atoe asali ya rangi gani. Mfano, huko maeneo ya California sasa hivi wanalima sana maua yanaitwa lavender kwa ajili ya kuzalisha marashi au manukato. Sasa asili ya lavender inatoa maua ya blue, na lavender maua yake ya blue yanatoa chavua ya blue. Kwa hiyo nyuki akipata maua mengi yenye chavua ya blue, ina maana atazalisha asali ya rangi ya blue. Sasa huku kwetu ukileta asali ina rangi ya blue, nadhani huwezi kuelewana na watu, watakwambia hii sio asali. Lakini sasa tumefikia huko, tunaanza kutengeneza asali. Na angalia kwenye soko la asali sasa hivi Tanzania, watu wanatafuta asali ya mkanatusi kwa sababu ya yale manufaa yanayopatikana kwenye mkanatusi. Na watu sasa hivi wenye mashamba ya mkanatusi tunawaambia pandeni na fugeni nyuki kwenye mikanatusi, kwa sababu asali ya mikanatusi inachukuliwa inapelekwa South Africa kwa wingi na ina bei nzuri. Kwa hiyo tunakokwenda sasa hivi sio tu kufuga tu kwa sababu umefuga. Tutakuwa tunafuga kwa kupanda mazao ambayo utayavuna kama product, lakini atakuamua asali yako iwe na rangi gani, au utazalisha asali ambayo utaamua mimi natoa asali ya mlonge, natoa asali ya mkalatusi. Mfano sisi sasa hivi tunaanza kulima haya matunda ya pitaya, Kiswahili yanaitwa dragon fruit. Lengo letu tuzalishe asali yenye rangi hii. Hii inaweza kuwa ni nyeusi, lakini ukiangalia na kawekundu fulani ni kama vile zambalawe nyeusi na nini. Sasa japo tunaita nyeusi. Kwa hiyo hii inatokana na maua ya dragon. Ukilima pia, ukipanda miti ya ni maarufu sana inapandwa kama maua mtaani, inaitwa nani, bottle blush nyekundu, pia inatoa asali ya rangi hii. Kwa hiyo sasa hivi tunatengeneza asali kulingana na mahitaji na rangi gani unataka. Rangi hii na kuonyesha nyeusi wanaitaka sana kutengenezea red wine. Kwa sababu sasa hivi watu wanatengeneza asali wine ya asali kwa ajili ya soko la watu wasiotumia sukari ya kiwandani. Anatengeneza wine ya asali, anakuandikia hii ni wine ya asali lakini ni free sugar, ili wagonjwa wa kisukari wasiotaka sukari ya kiwandani watumie wine ile. Sasa anakuambia nataka asali nyekundu tu ili nizalishe red wine. Kuna mwingine anakuambia nataka asali ya kijani nizalishe wanaita peel wine. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tunaendelea kuwafundisha watu, na mimi nazidi kuwahimiza watu kwamba kwenye nyuki kuna mali, kwenye nyuki kuna utajiri, ni fursa kubwa sana tuingie tujitolee, lakini tutafute elimu, tupate elimu ya ufugaji, tufuge kisasa ili tuamue tunatengeneza asali gani.
ukamuna asante sana ninabi yabeniye erashira takorara ichinsumya kubyora asani sasa igo amune ndinge marinde yabenera babantu ataba mwalimu bateri arayasigara bene ninare